Hawa ni watu wamesema hi hi tu.
Sawa, ni sawa.
Hakuna kitu nyingine tumeongea.
I just want to ask this girl.
Sawa, wacha niangalie chats. Nione.
Achana nayo basi, achana nayo juu hakuna kitu mnajaribu kuamini hapa.
Sasa ona.
Achaneni nayo.
Si leta niangalie hizi chats.
Uangalie nini? Nimeshinda kuwa
Acha mawe. So guys, we are back with part 2. So tuko nangoja Obina aweze kufika hapa. Tujue Obina anasema vipi about this. Obina, mambo vipi?
Yeah, bro.
Ramsi mshike simu.
Obina, mambo vipi?
Yeah, niko poa.
How is you?
I'm okay.
How is Nigeria?
It was good, bro.
How is Europe?
Ah, maanake mimi sikuwa nimeenda Nigeria.
Oh.
Yeah, nimekuwa tu Kenya. Kile ambacho nitaambia kwanza nitasalimia mafans wa Levyne. Imekuwa muda mrefu sana. Natumai leo tutafurahia basi kwa kutuona. Unaona? Yeah bro, mimi nimesikia basi wewe umeniita. Shida imekuwa nini? Maanake nilikuwa namwambia utangulie huko.
Sasa unajua venye ilikuwa. Sasa hapa unaona venye tuko
Yeah.
pale jeshi la mkuu, sijui nimuita aje. Anaitwa nani huyo dem?
Samantha.
Samantha ana blame kuwa mbona sister yake kwa hii hali pindi yeye akikuja kuclaim ama kusema sister yake anakula hizi mboga zake hizi, haikukuwa kwa hii design, mbona inafika saizi ako hivi na amezidiwa.
Ah, amefanya nini? Yes.
Sasa kwanza imefika hata point mpaka ameanza kuniblame mimi ati mimi sijui nilisema si sister yake, unaona?
Blame Jani.
Mimi pale nilifanya tu kutoa maoni, unaona? Lakini saizi nashindwa ananiblame. Sasa sijui mimi ndio namna nilifanya hivi ama sasa sielewi.
Sasa nisongea hapa karibu sasa. Obina, uko aje?
Yeah. Niko sawa kama kawaida vile nishawaeleza.
Ehe, uko poa. Ehe.
Yeah, namshukuru tu Mungu.
Kindly, mafans wananipeleka mbio, wanaambia Levyne, mbona hujapost nikitoka Kisii ulifanya nini Kisii? Kindly waelezee wewe, maybe wanaweza kusikiza. Mbona nisipost that video?
Kwanza kabisa ni mimi niliambia Levyne asiposti hiyo video manake kuna vitu ambazo nashughulikia bro na unaelewa. Na mimi sipendi ile kuonyesha vitu vingine kwa kamera, unaona. So first msilaumu Levyne. Ni mimi nilimwambia basi asipeperushe hiyo video mahali popote ama social media yote.
Yeah.
Yeah, manake nilikuwa napitia changamoto mingi, waelewa.
Saidia simu yako kidogo.
Nilikuwa napitia changamoto mingi na sikutaka vitu zingine zionyeshwe kwa kamera.
Yeah.
First wameniuliza sana basi mbona ulikuwa silent, mbona hukuwa unaongea, basi mbona ulikuwa umenyamaza ya.
Yeah.
Nilikuwa nashughulikia vitu fulani. Na ndio maana namshukuru Mungu tumeona siku ya leo tena. Hivyo tu.
Yeah.
No.
So shika hivi kidogo na kuja saa hii. Acha nisikie pastor niambie nini. Timu ya kwanza ama ya pili?
Kwanza.
Ya kwanza. Nakuja kwa dakika moja.
Huyu jamaa anaogopa kushika mic kama kitu kingine. Acha ndio mshikie.
Naogopa bro. Ya sasa ulikuwa umeniita bro nini?
Sasa si huyu dema anasema anataka sister yake nini atoke kwa hii hali, mara ndio aseme ukweli, mara ati sijui nini ati saizi haongei, mara amekonda hakuli. Sasa anashindwa hakuli na naona nyasi iko kwa mdomo. Naona tu bado sapa yake iko fiti.
Mimi nataka kuuliza Samantha maswali kadhaa.
Wacha tusongee hapa. Samantha, mambo mara ya pili, mambo.
Wajua we Ramsey, mi hakuna kitu weza niambia saizi. Okay, mimi sijasema nataka atolewe, nimesema naomba tuelewane kama kuna uwezekano anaweza tolewa kwa hii hali, awezi kutolewa. We mbona ongea vitu hujui?
Oh.
Ama nimesema saa ngapi?
Sasa wewe umesema sasa mimi hakuna kitu naweza kuambia.
Kwa sababu ongea vitu hazieleweki.
Sawa. Si ni unijibu swali, mimi sasa hakuna kitu naweza kuambia.
Wewe waongea vitu hazieleweki. Watoka hapo unasema hii, watoka unakuja
What's happening?
Ona?
unasema kitu kingine.
Sasa mimi anasema ati mimi siwezi msaidia kitu yote. Sasa wewe Levyne, wewe msikie.
Hebu sikia nisikie, acha nisikie. Unasemaje Samantha? Guys, I'm sorry I was talking to the pastor huko singe disappoint. So that's why. Aha, unasema vipi?
Mimi nimechoka na huyu Ramsey. Ramsey, hii ni mara yangu ya pili kukutana na yeye. Lakini Ramsey anaongea hivi, anatoka hapo anakuja anaongea hivi. Mimi nikikuita hapa Levyne, nilisema naomba kama kuna uwezekano tuweza ongea, tuangalie njia ya kumtoa kwa hii hali ndio tuweze kusolve.
Lakini si nimetumia the word. Ona, si nimetumia the word.
Yeye anakuja anaambia hapo Obina anataka atolewe.
Sasa hivi nimetumia hapo. Si nimetumia hapo the word anaomba kama sister yake anaweza toka kwa hii hali.
Yeah.
Nimesema hivyo. Sasa hata mimi sio, huyu dem pia ako na kiburi yake kibinafsi.
So shida inatokea wapi? Obina umeamua kusema vipi kwanza? About this situation.
Mimi sina shida, mimi namsikiza tu maanake.
Usiwachanishe.
So Obina ndio huyo hapa. Eh?
Yeah.
Obo ambie Obina cha ulikuwa unataka kumwambia.
Ulikuwa unataka niambie nini Samantha?
Mwambie.
Okay, Obina, si umefika hapa?
Yeah.
Mi mwanzo nilitaka mfike hapa.
Muone hali ambayo sister yangu ako ndani. Najua mwanzo mliniambia nitafute kiini ya all this.
Ushapata. Ushapata.
Kuna vile nimetry kudig.
Yeye, acha nikuulize, first day kuna video uliniambia like Levyne, angalia vile sister yako anakula nini, ukanitumia that video, sawa? Alikuwa akiongea akisema nisamee, si ndio?
Nikakutumia.
What happened sasa aongee?
Alikuwa the more, unajua the more anakula hizi nyasi, the more akili yake pia ina. Okay, at first hakuwa hivi.
Alikwambia chanzo, the reason story yako hivi.
Hakusema.
Uko sure kukwambia kama alikuwa anaongea?
Hakusema anything.
Sasa ngoja Levyne, sawa.
Kitu alikuwa anasema.
Yeye anasema sister yake hakumwambia chanzo cha hii kiini, si ndio? Mbona ametuita hapa?
The reason story umemuita.
Nimewaita kwa sababu mimi nimetafuta.
Kama hujui kiini, mbona unatuita hapa?
Okay, mimi hizi videos nimekuja. Okay, nilikuwa nashangaa. Unajua mimi si mtu wa kuingia online, sijui niingie YouTube, sijui nifanye nini. I hate to dig out.
Tuseme hauna simu, tuseme hauna smartphone.
I hate to dig out.
Uko na simu? Simu ndio hizi hapa mbili.
Niko na simu, si eti sina simu.
Ndio hizi hapa. Ndio hizi hapa simu mbili. Hii ni ya nani kwanza? Simu moja ni ya nani ulisema? Ni yake na hii moja ni yako.
Ni yake. Ni yangu.
So, wacha nikuulize.
Bundles ananga.
Ulisema uko chuo ndo university. Wenye waelewi chuo ni university. Ulikuwa university, si ndio? Inaweza kuwa vipi huko ulikuwa unaongea naye ukiwa shule?
Hatukuwa tunaongea.
Ona ngoja. Wewe ulikuwa shule? Wewe.
Mimi.
Ama ulikuwa training ya kina Sali? Unajua kuna shule mara mbili Levyne nakwambia shule, hebu jaribu pia kufikiria.
Sali ni okay.
Unajua mimi
Eh?
Mimi huyu Sali,
nashinda basi umenitia hapa ni.
Unajua kitu nitafanya? Unajua Sali ama umjui?
mimi simjui Sali.
Unajua nitafanya nini?
Sali nimekuja kumuona kwa.
Unajua nitafanya nini? Nitaangalia, nitasanitize your simu.
Okay, basi hiyo ni sawa, hiyo ni sawa.
Eh.
Sawa?
Mimi simjui huyo Sali, huyo Sali simjui.
But mimi tuongee tu kweli bro. Eh? Mimi si tunachukia wanawake, unaona? But mimi huyu demu damu yangu ijampenda tu.
Nimekataa.
Mimi damu yangu imekataa na huyu demu. Unaona? Mimi damu yangu imekataa na huyu demu. Kwa lai kata kata damu yangu ikupendi.
Unajua tumempatia basi chance ngapi basi abadilike?
Sasa acha nikuulize Obina.
Nishakwambia.
Mi sijui, siwezi jua mmempatia chances ngapi.
Basi kamuulize, mbona hukumuuliza ile siku ambayo tulitumia video?
Aongei, aongei.
Mbona hukumuuliza ile siku ulimtumia video hiyo video ya kula nyasi?
Si ya kwanza alikuwa akiongea.
Niliwaambia aje nikikuja kuwatafuta. Huyu msichana alikuwa anaongea vitu hazi make sense. So mimi kuwaita hapa nilitaka mkuje mumuone. Nyinyi mnataka kujua ukweli, hata mimi nataka asaidike na pia ukweli uwekwe wazi. So mimi nikajiuliza atasaidika, like sisi wote tutasaidika aje akiwa in this state? Juu aongei, a make sense. Hakuna kitu ana like ni hivi tu hivi, like ukimwangalia hivi tu anakaa hivyo. Hakuna kitu anaweza fanya. Tutasaidika aje? Mimi niko na maswali mingi, hata mimi ningependa nijibu hizi maswali nasikia.
Sasa unaona hivyo tu venye amelala hivyo tu. Hivyo tu ndio passport zionekani. Hivyo tu. Hivyo tu ndio gari haionekani. Hivyo tu. Hivyo tu ndio makibanda aliibiwa. Hivyo tu. Hivyo tu ndio wanaume wanadanganywa wanapenda. Hivyo tu venye pia unasema hivyo tu. Eh.
Ramsey, umekataa kata kata.
Mimi damu yangu ipendi huyu demu.
Hata mimi simpendi maanake namchukia. Kwanza gold diggers mimi nawachukia sana.
Mimi hata siwezi taka kupendwa. Kwanza Ramsey, Obina, I don't know whichever you are. I don't know whichever you are. Siwezi taka unipende kwa sababu wait, no, hata it's not a laughing matter by the way.
Amesema tu kijetli. I don't know. Ni laughing matter hii ni poa hii.
Kwa sababu okay, mi nilikuja kwenu nikiwa mhumble juu nilijua tunaweza saidiana, lakini the first time nilikuwa hapo, this ni Ramsey, anaanza kuongea.
Na mbona ona mbona
Okay, wewe ukienda kutafuta usaidizi mahali
vizuri mimi sijui kizungu. Hata mimi ukionyesha kizungu ni kama tu unanipigia kelele. Ongea tu Kiswahili.
sawa, wacha tuongee Kiswahili.
Alafu hizi chain zetu zenyu mbona zinafanana? Lupita chain iko hivyo. Sijui ndio mara
Yeah.
Haya ni mapambo, haya ni mapambo.
Sali hey!
Hakuna kitu utaniambia.
Mbona msichana mwingine ana pambo kama hiyo? Ipatikane sikiza, ipatikane.
Msichana mwingine, ni wasichana wangapi wamevaa vitu kama hizi? Mi wa kwanza kuvaa kitu kama hii? Ama majaribu kusema nini?
Bro, mimi siongeangi sana. Ni mbona
Zuena.
Okay, ama majaribu kusema nini?
naharibia muda?
Juu mimi hapa nimekaa hapa the whole, unajua amwezi elewa state yangu, amwezi elewa state yangu.
Okay, acha ufanye tena, sikiza kiufupi. Sikiza kiufupi wewe. Umenitia hapa ni.
Nimekuita uone huyu msichana state yenye ako ndani, then unijibu wewe utasaidika aje?
Sinajua maana hata nikiwa mbali najua state yuko.
Utapata aje majibu yako akiwa hivyo?
Naelewa, najua kitu. Mimi wacha kwambie ukweli. Mimi ndio game changer. Maanake mimi ndio najua hii game vile inaendelea. Wewe hujui kitu msichana. Acha nikwambie tu ukweli wewe. Hata hujui kiini ya hii nini nitokea wapi. I just tell you, go and look.
Ndio maana niliambia
You don't conclude the mouth. Try to look the source how it is.
Sasa okay, wewe wasema wewe game changer, wewe nani, wewe nini, whichever way, like Wherever, like vitu unasema we game changers ndo. Kwani hiyo game changer yako, hiyo vitu unafanya wewe kama saizi we umeniambia nikuje nimuulize, si ni nyinyi mliniambia nikuje nimuulize aniambie ukweli? Mnataka nijibu aje akiwa hivi?
Mbona venye ulitoka hapo ukaenda kumuuliza?
Si niliwaambia make sense, vitu anaongea zi make sense.
Sawa.
Kwani ni nini uelewi? Like mi hata okay, we uko sawa, uko sawa, wewe kichwa yako iko sawa.
Na wewe familia yenu na huyu ndio iko sawa. Unajua familia yenu ndio imevuruga.
Mimi hamwezi, huyu peke yake hawezi fanya mlete familia yangu kwa hizi vitu zote, ati sijui ati familia yangu haiko sawa. Si ninyi mmeishi naye Nairobi mkiendeleza hizi vitu mnafanya?
Wewe nani ama Vince alikuwa anaishi naye?
Vince, mi najua Vince ni nani.
Na wewe unasema tunaishi naye.
Nilikuuliza, nilikwambia mi hata huyo Vince simjui.
Na mbona unasema sisi tulikuwa tunaishi naye?
Simjui, simjui huyo Vince.
Mimi nahitaji kumuuliza huyo msichana. Wewe ulipata wapi namba?
Namba yako nilipata kwa simu yake, simu yake
Mbona usipate ya
Na namba yake.
hii hapa,
Vince?
Hiyo swali nimemuuliza.
simu yake hii hapa.
Ngoja nimemuuliza swali ama sijamuuliza?
Kwa sababu Vince,
Kama alipata namba ya huyu hapo, mbona asipate ya Vince hapo?
Mbona usipande ya Vince?
wacha nikuulize, hii simu ina namba ngapi? Kuja niambie hii simu ina namba ngapi?
Sihitaji kuona.
Okay, nilifaa kutafuta na kuchukua namba ya kila mtu.
Hizi simu usitampe nayo. Nataka kuweka hizi simu zenu hapa hivi kando.
Nilifaa kuchukua namba ya kila mtu nianze kutafuta.
Nataka kuziangalia.
Ungepigia, sisi tulikutajia Vince alikuwa anashughulikia yeye. Mbona hujamtafuta aenda aombe msamaha?
Ungemtafuta. Maanake unaona ile tena ulikuwa unaongea naye basi ungemuuliza.
Acha nikuulize, acha nikuulize. Uko na access ya simu yake? Password yake ya simu yake? Uko nayo?
Niko nayo.
Utanifungulia pia niangalie.
Unajua nyinyi mwataka.
Acha story na unajua.
Levyne, acha nikwambie, wewe hauelewi mimi.
Najua unataka kukataa.
Mimi nitafungua, mimi siko kwa story ya simu. Okay, nyinyi hamwezi kunielewa. Nyinyi hamuelewi uchungu mimi nasikia. Mimi niko hapa.
Unasikia? Kwanza sikia kwanza, nyamaza.
Mbona huyo Vince alimtoroka?
Usituweke nyinyi. Wacha nikwambie kitu moja. Mimi nafanya loyalty test, sawa?
Maanake Vince anamuelewa na anamjua. Huyu ibilisi huyu.
Obina, wacha nielezee huyu dada kitu kimoja.
Huyu.
Mimi the reason as to ukaniita nikakuja hapa it's because me I'm the mediator. Sawa? Mimi sina uegemezi wa hii team ama this team. Mimi niko hapa nisikilize cha mnaongea.
Lakini si wewe Levyne ulikuwa hapa wakikosa kunisikiliza.
Sawa?
Si mimi nilikuja nikiwa mhumble.
So mimi sikiza, mimi singeambia Ramsey ama Obina wacha kumsikiliza.
Lakini ngoja, Levyne, sikiza Levyne.
Sawa?
Levyne, acha kueleza sana maana itaisha kwa mdomo. Ni wangapi tumesikiza? Kama huyu sitaka angacha kiburi akuwe sawa venye, yani example iko hapo.
Hata mimi nilitetea the time.
Richie alikuwa example, Richie ni example poa sana. Richie venye alisikia, alioni group ya haisaidii, haijengi, inamharibia maisha. Sasa aliamua ku left. Kuna tatizo yote inaendelea na Richie?
Huyo Richi ni nani? Huyo Richi ni nani? Wacha nikuulize Ramsey, wewe una familia yako?
Nani?
Wewe.
Wewe umefuatilia hiyo story?
Si ndio? Kwa sababu nakuuliza swali.
Haya, kama umefuatilia story mbona unauliza kama na familia?
Levyne alisema mwanzo nikikuuliza swali unijibu, na wewe
Ramsey,
Oh,
ukiniuliza swali
sawa.
sawa, wacha nikujibu.
unijibu basi.
Ramsey mjibu, uko na familia ama hauna?
Niko na familia.
Saa hii currently uko na familia? Uko na familia saa hii currently, saa hii sasa hivi tuendelee hivi.
Sasa hivi tunaongea. Mimi naweza sema familia yangu yenye sasa najua mwenye yani niseme tu niko na huyo brother yangu mwenye pia yeye sijui saa hizi maisha inaenda aje na yeye. Unaona? At least naweza sema hako ndio naweza nijivunia ama nisika mtu. Mtu naweza jivunia, mtu naweza jivunia. Unaona? Na brother yangu mimi hata ndio maana unaona nikiwa hapa niko na uchungu kwa sababu gani? Brother yangu ni kama hata mnatumianga akili yake. Kwa sababu gani? Sijui niweke aje. Juu brother yangu after vitu zake zimepotea, ajielewangi. Leo unaweza pata ako hivi, kesho upata ako hivi, kesho. Sasa ndio maana mimi nikaamua nikuje nifanye nini, nipiganie vitu za brother yangu zirudi juu at least mimi na reason. Unaona?
Exactly, Levyne, hapo tu venye amesema. Yeye ako hapa kupigania vitu za brother yake. The same way mimi niko hapa kupigania sister yangu.
Sasa ngoja.
Hatuwezi jua sisi wawili, mimi na wewe, we don't need to be bitter.
Mimi haya.
We mbona uko bitter na mimi?
Acha nikuulize.
Mimi niko hapa juu ya sister yangu, wewe uko hapa juu ya brother yako.
Wewe sasa ona.
Mimi ndo chanzo cha
Kwa hivi.
Hawa ndio
vitu za brother yako kupotea.
Ramsey, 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 Ramsey.
wataenda kwa choo bila tishu. Sasa sikiza. Wewe unajua penye kiini ilitoka? Wewe unajua? Wewe unajua huyu Sali? Unajua? Wewe unajua bado huyu Sali aliniharibianga maisha? Wewe unajua Sali aliharibia maisha? Wewe unajua Sali aliharibia Richie maisha?
Alikuharibia ukiwa na akili zako. Si ni wewe hapo umeniambia ati sijui brother yako hana akili anatumiwa.
Haya sawa.
Wewe akili zako uliharibiwa ukiwa wapi?
Haya ni sawa. Mimi akili zilikuwa zimeenda kwa saa zilikuwa zimeenda kwa matako.
Kila mtu make mistakes. So we need to accept.
Acha nikwambie kitu kimoja.
Sikia pia akili ya sister yako, ngoja nimwambie pia sasa sister yako venye ako hivi alibebwa akili na Sali ndio maana kwa hii condition. Sawa? Sasa wacha abebe mizigo zake. Ama uende Pasanganga akuimbie. Sasa unashinda unanipigia mambo.
Yeah. Bro, tena Pastor Ngango namleta hapa bro.
Sasa nini anaanza kusema nini nini?
Obina, wewe unasema vipi?
Yeah bro. Ah, mimi sina la kusema maanake mimi siwezi mtoa kwa hii hali. Acha nikwambie ukweli tu. Samantha nisikize. Siwezi mtoa kwa hii hali maanake hujajua kiini ya hizi vitu. Basi mimi nitakupatia muda, nenda basi ukatafute kiini ya kila kitu, basi ukikuja kwangu mimi nitakusikiza. Hii sasa hivi siwezi kusikiza, unaweza fanya kile ambacho unataka kufanya.
Ana nini?
Najua Lakini mimi nishajua kile ambacho anapanga kufanya.
Anajiita msomi with zero nini? Zero ufatilizi. Wewe wale ndio ufuatilie ujue sister yako alikosa nini?
Kwani nasomea DCI ama nini?
Eh, ni nini sasa?
Nasomea DCI.
Ndio maana nilikwambia uzoee vitabu wewe.
So, iko hivi Samantha. Samantha, Samantha iko hivi, sawa? In order to solve this thing, we should solve it in a calm way. Tusipigane, sawa?
Mimi hata sitaki ona mimi
Mimi Levyne, mimi
Sawa? Fanya hivi, fanya hivi. Yeah.
nanyamaza naenda malkia.
sina ugomvi. Mi niliwaambia from the word go.
So,
Like mimi hapa nilikuja kuwaomba. Like mimi nilitaka tu mnisikilize kwa like tuongee tu kama watu wanaweza ongea.
iko hivi Samantha, mimi nimekusikiliza from your part.
Lakini Ramsey huyu kijana huyu Ramsey
Sikiza.
Nachunga kwenye kondoo naita kijana.
analeta vitu, analeta maneno.
Cheki, cheki tumalize. Watu wanatuangalia vibaya. Wanashoot like tunapiga. Mimi sitaki hivyo.
Ona mimi Levyne kitu nitafanya, kitu ninasema ni huyu dem aende atafute namba ya Vin, aende aombe Vin msamaha akiwa na sister yake, warudi waone kama watasolve na Obina.
Sawa?
Obina, failure to that, eh?
Yeah. I won't do anything.
Hata sasa hata mfanye hivi masikio iende kabisa yakuwe masikio less.
Nifungulie hizo simu.
Eh.
Nitolee passwords, nataka kuziangalia.